Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tupo maeneo ya Kijota ambapo tunaenda kukuangazia masuala mbalimbali ya kimichezo, ambapo hapo kesho kutakuwa na mtanange mkali kati ya watani wa jadi, kati ya Simba na Yanga. Hivyo hapa nipo na washabiki kindakindaki. Mpendwa mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tupo Kijota almaarufu katika kijiwe cha kahawa. Eneo hili ni maarufu sana baina ya watani wa jadi Simba na Yanga. Washabiki wa eneo hili huwa wanatambiana sana kwamba Simba ni bingwa, mara Yanga ni bingwa. Tumefika eneo hili kwa ajili ya kujua mawili matatu, ambapo panapo majaliwa hivyo kesho patakuwepo na mtanange mkali kati ya watani wa jadi, kati ya Simba na Yanga. Hao nao watazama hapa ndio washabiki wenyewe.
Kwa jina naitwa Moses John. Ni mshabiki wa Yanga hapa.
Kama mshabiki wa Yanga, labda una yapi ya kusema kuelekea mtanange wa kesho kati ya watani wa jadi?
Mpira waga ni mgumu dakika 90, ila kwa kesho waje walete. Kesho kama wanavyosemaga wao ni pila biliani, watakutana na pila spidi. Yupo Kisinda. Katikati yupo Yakuba.
Labda una yapi ya kuambia washabiki wa Simba?
Manake waje wasije na matokeo mfukoni, waje wakiwa wamejiandaa, manake watakuja watakaje waje na wakiwa wamelizika. Atakayo watokea kwenye dakika 90.
Matokeo ni dakika 90, mpendwa mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, na aliyepo pembeni hapa ni almaarufu kama Sinda. Hivyo utamsikia maoni yake mawili matatu kuhusu mtanange wa kesho. Karibu sana, ujitambulishe.
Karibu sana. Mimi maoni yangu kuhusu mechi ya kesho ya dabi, hiyo mechi waga ni ngumu siku zote. Ila kama tunavyosema mpira waga ni dakika 90. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Ila mimi kama shabiki wa Yanga naipa nafasi timu yangu ya Yanga kwa sababu ina wachezaji wa kutosha na uwezo wanao.
Labda kabla hujaendelea na maoni yako, labda hivi kesho mtakimbia kama ilivyotokea? Washabiki wa Simba wanadai kwamba Yanga walikimbia. Je, kesho mtakimbia au mtabaki?
Ule usemi wa Mheshimiwa Rais wa kusema ukinizingua na kuzingua, kituzingua tunazinguana. Muda ukifika wa mechi waje uwanjani, wao ndo watutukimbia, sio kwamba sisi tulikimbia.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, huyu ni mchambuzi almaarufu kama Sinda, kama nilivyokwisha kutambulisha. Amesema kwamba kesho nizingue tuzinguane. Lakini kama ilivyo ada, washabiki wa Simba wao wanadai kwamba kesho ili msikimbie mnatakiwa mkabidhi ufunguo kwa maaskari pale getini. Msemo huu una usemaje?
Sisi muda wa mchezo, muda wa mechi ni saa 11 kamili. Kwa hiyo Yanga kama Yanga watakuwepo uwanjani.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, pembeni yangu na kupeleka moja kwa moja kwa mshabiki wa Simba nambari 1 hapa Kijota ambaye ni maarufu kama Ali Matunda. Hivyo basi tunamwendea ili atupe maoni mawili matatu. Karibu sana.
Sisi ndio washabiki wa mnyama.
Mpendwa mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, huyu ndiye mshabiki kindakindaki wa Simba, anaitwa Ali maarufu kama Ali Matunda katika eneo hili la Kijota. Hivyo basi utamsikia maoni yake kuelekea mtanange wa hapo kesho baina ya watani wa jadi Yanga na Simba. Karibu sana.
Asante. Jamani, tuache utani. Kesho ni kesho. Dakika 90 ndio mwisho. Simba anaua mtu. Hakuna kubisha wala hakuna uongo. Mambo ndio yale yale. Atakayetegemea asubiri dakika 90. Ila Simba kesho hii tunashinda. Ubingwa tunatangaza mbele ya Simba. Salamu alaykum, wape salamu.
Bila shaka umemsikia Ali Matunda amesema kwamba mpira ni dakika 90. Hivyo basi pembeni yangu ni mshabiki nambari 3 wa hapa Kijota almaarufu kama Mwenyekiti.
Kwanza kabisa kesho sisi kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga, kesho tunararua mtu uwanjani mapema tu, goli 3 tunabeba ushindi, tunaua sisi, hakuna cha tusila wala nini. Pale nyuma Onyango anatulia, wao kwa pembeni, Kennedy Juma pale kati unamkuta Bwalya Miquissone, hapo tunaua mtu. Ukishaleta kero wale wa kukereka unamkuta Bernard Morrison, hapo tunaua watu. Kwa hiyo kesho lazima tubebe kikombe, tunakabidhiwa na Yanga. Watani wao kesho wafukuze tu kwa kufukuza, lakini kesho sisi tunachukua mnya.
Labda wewe utabiri wako ni upi kuelekea mtanange wa kesho?
Utabiri wangu ni kwamba Simba kesho tunashinda kwa sababu kikosi chetu sisi ni imara, wachezaji wanajiamini, sio kama wa Yanga mara nini mara uongozi mara nini, sisi hatuwezi tukajua hayo. Lakini tunachokielewa sisi, Simba kesho lazima washinde na lazima tunashinda kwa kishindo. Yaani ndani ya dakika 15 nyavu zimeshaguswa na Morrison pale na Lucy. Haya magoli mawili ndani ya dakika 15. Wewe mwenyewe utashuhudia mtangazaji.
Asante sana mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, lakini pembeni yangu pia tunaelekea kwa wafuatiliaji pia na washabiki wa Simba ili waweze kutuambia mawili matatu pia nini maoni yao kuelekea mtanange wa kesho.
Asante sana. Mimi kama mshabiki wa Simba, kesho tunajiamini kama kawaida kumpiga Yanga sio chini ya magoli 3. Kwa hiyo Yanga mkae mkao wa kula, kesho mnachukua zenu 3, tunatangaza na ubingwa moja kwa moja. Kwa hiyo kesho washabiki wa Simba tusio na wasiwasi, kikosi chetu ni bora. Kwa nini tusishinde na kwa nini tusijigambe? Kwa hiyo kesho ni kumpiga mtu goli nyingi, hamna kusema labda draw.
Washabiki wa Yanga piga kelele! Washabiki wa Yanga piga kelele! Washabiki wa Simba piga kelele! Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, bila shaka umesikia shangwe za washabiki wa Simba pamoja na Yanga. Lakini pia yupo Elia katika eneo hili, utasikiliza maoni yake kuelekea mtanange wa kesho.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Siku zote marehemu aga mbishi sana. Sasa kesho atafia uwanjani. Kwa hiyo karibuni mje muone ligi mechi inavyochezwa na Yanga. Kesho lazima tucheze tushinde.
Je, labda ukiwa kama shabiki kindakindaki mpaka leo unajua labda timu yako ya Yanga ina pointi ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna pointi 67.
Labda Simba wana pointi ngapi kwa ufahamu wako na uelewa wako?
Ni 73.
73.
Lazima tuchukue kombe mwaka huu.
Kwa mtachukua kombe. Kwa hiyo kesho labda nini utabiri wako?
Kesho lazima tushinde kwa goli kuanzia 3 na kuendelea.
Labda ikitokea hizo goli tatu hazijafungwa, una kipi cha kuwaahidi wafuatiliaji wa SNADAREAL TV?
Mpira utachezwa uwanjani na lazima dakika 90 zichezwe. Kwa hiyo siwezi nikatabiri sana, lakini najua lazima tutashinda.
Asante sana na karibu SNADAREAL TV. Lakini pia yupo mshabiki wa Simba ama Yanga. Wafuatiliaji hatujui kwamba yeye ni shabiki wa Simba au Yanga, lakini atajitambulisha na utasikia maoni yake. Karibu sana.
Mimi nawasihi wote wa pande zote mbili. Mimi sio mshabiki wa Yanga, sio mshabiki wa Simba. Nasema mpira ni dakika 90, wakubaliane na matokeo. Atakayeshinda ni halali yake. Inshallah, alhamdulillah.
Labda kama ikitokea Simba wameshinda, labda una yapi ya kusema?
Kwa kweli nawasihi, kama Simba watashinda watajivunia ushindi wao, na kama Yanga watashinda watajivunia ushindi wao, lakini kwa yeyote atakayeshindwa alizike na matokeo. Mpira ni dakika 90.
Bila shaka utakuwa